Hii ni simulizi iliyojaa visa na mikasa ya binti Neema aliyezaliwa katika familia maskini, akaamua kutafuta utajiri ili kubadilisha hali ya nyumbani kwao. Aliweza kupitia mambo mengi sana ambayo aliweza kuambiwa na waganga ili kuweza kupata utajiri. Ni simulizi ambayo itakufunza, ni simulizi ambayo utapata vitu vya kuweza kusaidia. Neema alipitia vitu vingi sana, kulala makaburini, kufanya matambiko ili apate fedha ya kuweza kuinua familia yao. Pamoja na yote hayo, Neema hakuweza kufanikiwa, akaamua kumgeukia Mungu. Ungana pamoja na mimi, iko mikasa mingi. Huyu ni bibi harusi ambaye anatoka ndani ya jeneza. Watu wanashangaa, watu wanashangaa. Ni simulizi ambayo imejaa mambo mengi mazuri ambayo ataweza kufundisha tu. Na hili ni jeneza, lakini ghafla inabadilika kuwa mtu. Fuatilia kisa hichi, utaweza kujifunza mambo mengi mazuri. Usisahau kusubscribe channel hii.
Hadithi hii inasimulia juu ya safari ya mwanamke Neema ambaye alichoka na maisha ya umaskini. Akisukumwa na ndoto ya maisha bora, aliamua kutafuta utajiri kwa njia zisizo za kawaida, kutumia uchawi na nguvu za giza. Hadithi inaanza na Neema, mwanamke mchanga mwenye bidii, anayeishi katika nyumba ndogo ya udongo na familia yake. Wanakabiliwa na ugumu wa kifedha, na Neema anahisi mzigo wa matarajio ya familia yake. Siku moja, akiwa amechoshwa na maisha ya umaskini, Neema aliamua kutafuta njia ya mkato. Alitembelea mshirikina maarufu ambaye alimwambia njia pekee ya kupata utajiri ni kwa kulala makaburini na kufanya mikataba na mapepo. Katika mikutano yake na shetani, Neema alimwomba utajiri na mapepo yalimwamuru alale makaburini na nyoka ili kuthibitisha utayari wake wa kutumikia shetani. Neema alikubali sharti hilo. Alilala na nyoka na mapepo yaliingia kwenye maisha yake. Alifanya makubaliano na shetani kwamba atakutana na tajiri atakayempa mali. Baada ya makubaliano hayo, Neema alipata ajira kama msichana wa kazi nyumbani kwa tajiri mmoja. Ingawa Neema aliamini kuwa huyo ndiye mwanaume aliyemchagua, matukio ya ajabu yalitokea. Kila siku alishuhudia matukio ya ajabu na alihisi amani yake ikipotea. Neema alitafuta utulivu, lakini hakupata. Hofu ilimtawala na aligundua kuwa utajiri hakuletwi na uchawi, bali ni amani ya moyo na uwepo wa Mungu. Hivyo, Neema aliamua kuokoka na kumpokea Yesu. Alifunga na kusali, akiomba msamaha wa Mungu na uhuru kutoka kwa nguvu za giza. Alikimbia nyumba ya tajiri na kutafuta kanisa ambapo angeweza kupokea uponyaji na amani ya moyo. Alipofika kanisani, alihisi uwepo wa Mungu na hofu na mashaka yake vilitoweka. Siku hiyo, Neema alijua kuwa utajiri ni uhusiano wa dhati na Mungu, si mali ya dunia. Baada ya kuokoka, Neema alirudi nyumbani kwa wazazi wake na kuanza kufanya biashara ndogo ya kuuza mboga mboga. Akiongozwa na imani yake mpya, Neema alifanya kazi kwa bidii na uaminifu. Alimwomba Mungu ambariki katika kazi ya mikono yake. Kwa mshangao wa kila mtu, biashara yake ilistawi haraka. Wateja walivutiwa na tabia yake njema na bidhaa zake bora. Aliongeza bidhaa zingine na hivi karibuni akawa na duka kubwa la mboga na matunda. Utajiri wake ulikuwa ukiongezeka kila siku. Neema alitumia utajiri wake kuwasaidia wazazi wake na jamii yake, akiwaambia wote kwamba baraka zake zilitoka kwa Mungu. Aligundua kuwa utajiri wa kweli haupatikani kwa njia za giza, bali huja kama baraka kutoka kwa Mungu kwa wale walio na imani na bidii. Basi, baada ya Neema kuokoka na kupata utajiri kupitia biashara yake, aligundua kuwa baraka za Mungu hazikuwa za kimwili pekee, bali pia za kiroho. Maisha yake yaliendelea kubadilika, na hadithi hii inasimulia jinsi Neema alivyotumia utajiri wake mpya kutumikia jamii na kuwafanya wengine wamjue Mungu. Kujenga ufalme wa Mungu. Neema aliamua kutumia utajiri wake kujenga ufalme wa Mungu. Alijenga kanisa kubwa na la kisasa katika kijiji chao, ambapo waliabudu Mungu na kusali pamoja na wanakijiji wengine. Aliwafundisha wanakijiji juu ya umuhimu wa kumpa Mungu kipaumbele, na wote waliona jinsi ambavyo Mungu alivyombadilisha. Neema aliguswa na watoto yatima na maskini ambao waliteseka kutokana na umaskini. Akiongozwa na upendo wa Mungu, alifungua kituo cha kulelea watoto. Kituo hiki kilitoa malazi, chakula, elimu na matibabu ya bure kwa watoto. Neema alifanya kazi kwa bidii, akitumia utajiri wake kuwasaidia watoto wote, na wote waliona upendo wa Mungu kupitia yeye. Neema hakumsahau mshirikina ambaye alimuonyesha njia ya giza. Alimtembelea na kumshuhudia juu ya jinsi ambavyo Yesu alivyombadilisha. Mshirikina alishtushwa na utajiri na amani ya Neema na aliamua kuokoka na kumfuata Yesu. Baadaye, Mshirikina huyo alitumia ujuzi wake kuwasaidia watu wengine kuacha njia za giza na kumgeukia Mungu. Mwishowe, Neema alikutana na mume wake wa baadaye, ambaye pia alikuwa na upendo kwa Mungu. Walioana na kupata watoto watatu. Walitumia maisha yao kutumikia Mungu na kulea watoto wao katika njia za Bwana. Neema na familia yake waliishi maisha ya furaha na amani, wakimtumikia Mungu na jamii yao kwa bidii. Kupitia safari ya Neema, tunajifunza kuwa utajiri wa kweli haupatikani kwa njia za giza, bali huja kama baraka kutoka kwa Mungu. Tunajifunza pia kuwa tunaweza kutumia utajiri wetu kumtumikia Mungu na kuwafanya wengine wamjue. Je, unajisikia kama utajiri unaweza kutumika kama chombo cha kutumikia wengine? Maisha yao yalibadilika na kuwa mfano wa jinsi ambavyo Mungu anaweza kutumia watu wawili walio na maono ya pamoja. Upendo wao kwa Mungu uliwaunganisha katika kila jambo, kuanzia biashara zao hadi malezi ya watoto wao. Mume wa Neema, ambaye pia alikuwa mjasiriamali, alimuunga mkono Neema kikamilifu. Walichanganya rasilimali na akili zao na kuanzisha kampuni kubwa ya kilimo na usindikaji wa mazao. Kampuni hiyo haikuajiri tu watu wengi kutoka kijijini kwao, bali pia ilifundisha wakulima wadogo mbinu za kisasa za kilimo na kuwapa masoko ya uhakika. Kupitia biashara yao, Neema na mume wake walionyesha kwamba biashara inaweza kufanywa kwa uaminifu na kutoa baraka kwa wengi. Hawakulenga faida tu, bali pia kusaidia jamii nzima kukua kiuchumi na kiroho. Watoto wao watatu, Baraka, Upendo na Imani, walilelewa katika misingi imara ya imani na maadili. Neema na mume wake waliwafundisha watoto wao umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, kuheshimu wengine na kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Walisoma Biblia pamoja na kila Jumapili familia nzima ilifanya kazi ya kujitolea kwenye kituo chao cha watoto yatima. Neema aliwahadithia watoto wake jinsi ambavyo Mungu alimtoa kutoka katika lindi la umaskini na giza na kuwajengea mtazamo kwamba utajiri ni chombo cha kumtumikia Mungu, si mwisho wenyewe. Hata hivyo, maisha yao hayakuwa bila changamoto. Siku moja, biashara yao ilikumbwa na hasara kubwa baada ya mradi mmoja mkubwa kushindwa. Mume wa Neema alikatishwa tamaa, lakini Neema alimkumbusha ahadi za Mungu. Waliketi pamoja na kufunga, wakiomba hekima na utulivu. Waligundua kwamba Mungu alikuwa akiwafundisha kutotegemea utajiri wao, bali kumtegemea yeye pekee. Wakiwa na imani mpya, walirekebisha mikakati yao na wakaanza upya. Kwa mshangao wa wengi, biashara yao ilisimama tena na kustawi zaidi ya hapo awali. Walijifunza kuwa changamoto ni sehemu ya safari ya maisha. Miaka ilipita na watoto wa Neema walikuwa na kusoma. Baraka, Upendo na Imani hawakurithi utajiri tu, bali pia urithi wa imani, bidii na utumishi walioufahamu kutoka kwa wazazi wao. Kila mmoja wao alitafuta njia yake mwenyewe ya kumtumikia Mungu na jamii. Baraka, mjasiriamali wa kimataifa. Baraka, mwana wao wa kwanza, alichagua kufuata nyayo za wazazi wake katika biashara. Alisomea usimamizi wa biashara na kilimo cha kisasa katika chuo kikuu cha kifahari. Aliporejea nyumbani, alichukua usukani wa kampuni ya familia na kuipeleka katika ngazi ya kimataifa. Alianzisha viwanda vya kusindika bidhaa za kilimo na kuuza nje ya nchi. Baraka alikuwa maarufu kwa kuwa mwajiri mzuri. Aliwalipa wafanyakazi wake vizuri, aliwapa mafunzo na alianzisha programu za msaada kwa familia za wafanyakazi. Alisema mara nyingi, utajiri wa kweli wa kampuni yetu haupo kwenye akaunti ya benki, bali kwenye maisha ya watu tunaowahudumia. Upendo, mfanyakazi wa jamii na daktari. Upendo, aliyepewa jina la Upendo aliyoushuhudia nyumbani, aliguswa na mahitaji ya watu maskini. Alisomea udaktari na kuwa daktari bingwa wa watoto. Badala ya kufanya kazi katika hospitali za kifahari za mijini, aliamua kurudi kijijini kwao na kuongoza kituo cha watoto yatima cha mama yake, ambacho sasa kilikuwa kimepanuliwa na kuwa hospitali ndogo ya jamii. Upendo alifanya kazi bila kuchoka, akitoa huduma za matibabu bure kwa wale wasiokuwa na uwezo. Aliamini kuwa kila mgonjwa ninayemtibu ni fursa ya kuonesha upendo wa Mungu. Imani, mwalimu wa neno la Mungu. Imani, ambaye jina lake lilikuwa msingi wa maisha ya familia yao, alijisikia kuitwa kutumikia Mungu kikamilifu. Alisomea theolojia na kuwa mchungaji. Alihubiri na kufundisha neno la Mungu, si kwa maneno tu, bali kwa mfano wa maisha yake. Alianzisha programu za vijana na semina za ujasiriamali zinazohusisha imani, akifundisha kwamba mafanikio ya kweli yanatoka kwa kumtegemea Mungu. Imani yake ilikuwa na nguvu, na alitumia hekima aliyoipata kutoka kwa wazazi wake. Kutokana na matendo yake mema na uongozi wake ulioweka mbele maisha ya jamii, heshima ya Neema ilizidi kuongezeka na sifa zake zilienea kote jimboni. Watu walimwamini, wakiamini kwamba moyo wake ulikuwa kwa ajili ya maendeleo ya wote. Hivyo, walianza kumshawishi ajitose kwenye siasa, wakiwa na matumaini kuwa kiongozi kama yeye anaweza kubadilisha mambo mengi.
Kuingia katika siasa. Mwanzoni, Neema alikuwa na wasiwasi. Alikuwa ameshuhudia jinsi siasa inavyoweza kuharibu watu, lakini alipokumbuka maneno ya Biblia yanayohimiza watumishi wa Mungu kuwa mwanga wa dunia, alikubali wito huo kama njia nyingine ya kumtumikia Mungu na watu wake. Alisimama kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo lao. Kampeni yake ilikuwa tofauti na zingine. Badala ya ahadi tupu, Neema alitumia rekodi yake ya utumishi kama ushuhuda hai wa kile anachoweza kufanya. Alizungumzia jinsi Mungu alivyombariki na jinsi anavyotaka kutumia baraka hiyo kuleta maendeleo kwa kila mwananchi. Watu walivutiwa na ukweli wake na imani yake thabiti. Mbunge mwenye maono. Neema alishinda uchaguzi kwa kishindo. Kama mbunge, hakuridhika tu na mikutano na hotuba, bali alitumia ushawishi na uwezo wake wa kifedha kusukuma miradi mikubwa ya maendeleo. Alihakikisha barabara zinajengwa, umeme unafika katika vijiji vya mbali na hospitali za kisasa zinajengwa. Moja ya miradi yake mikubwa ilikuwa ni programu ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa vijana wajasiriamali, akilenga kuwajengea uwezo wa kujitegemea. Alishawishi serikali kutoa ruzuku zaidi kwa wakulima, akihakikisha kilimo ambacho kilikuwa uti wa mgongo wa jamii yake kinastawi. Hata hivyo, siasa haikuwa bila misukosuko. Baadhi ya wanasiasa wenzake walijaribu kumshawishi ajiunge na mikakati yao ya rushwa na ukandamizaji, lakini Neema alisimama imara. Alikataa katakata kuingia kwenye michezo ya uchafu, akisema, "Mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu na uaminifu wangu upo kwake kwanza." Aliposhambuliwa na upinzani na kutuhumiwa kwa uongo, hakujibu kwa ukali, bali alikaa kimya na kuomba.